Huyu bwana anafanya kazi kampuni yake hii hapa, lakini specific kwenye eneo lenu mapato yake ni hapa, ili wasiwe na mahesabu ya mapicha mengine yote ambayo wakati mwingine sio ya kwao.
Nafikiri mheshimiwa, hapo itakuwa ni changamoto ya upatikanaji wa hizo taarifa kwenye mfumo, kwa sababu ule mfumo unavuta taarifa zote na ule mfumo
Sasa sikiliza wewe, sikiliza wewe, mambo ya mfumo, mfumo si ni watu tu bana. Yaani wewe si uko mkoa hapa,
ndio
huo mfumo haukuonyeshi kwamba kuna Serengeti,
ule mfumo unaorekodi mapato hauoneshi
unaonyesha tu kampuni hii imefanya hivi.
imefanya jumla. Yes, ni kwa jumla.
Kwa hiyo sasa hapo unamsaidiaje mkurugenzi kumpa limzigo la kampuni ambayo sio za kwake? Hapo anapiga mahesabu ya bilioni 90 na sisi tunamtaka mkurugenzi aongeze mapato. Hauoni kama wewe unakuwa kichocheo cha kumfanya mkurugenzi agombane na wafanyabiashara?
Nafikiri ni
Kwa sababu unamrundikia mahela mengi, anaanza kuyapigia mahesabu yale.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nafikiri jambo hili linahitaji pengine kuanza kupitia kesi moja baada ya nyingine na kuona sasa ni namna gani tutakuwa na
Kesi ya kwanza tulionayo hapa blaza, tusichanganyane hapa. Kesi ya kwanza tulionayo ni kwamba nyinyi mnawapa taarifa ambazo haziwahusu ili wao wachakate. Maana ya mkurugenzi kuandika barua ya mashirikiano, mumsaidie kufanya kazi yake kwenye halmashauri yake. Kwa mfano, huu mkoa wa kikodi si una wilaya zake?
yes, na wilaya zake.
Kwa hiyo wilaya ya jiji la Arusha haina taarifa.
Haina taarifa kwa sababu mfumo wa TRA unatoza kodi kwenye mapato ya jumla.
Alafu unajua nyinyi mnasemaga mfumo utafikiri mbingu. Yaani kuna kalugha fulani hivi mfumo unaweza kufikiri dude hilo. Mfumo si una design kutokana na mahitaji.
Ni kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo TRA sasa hivi tukitaka ripoti ya wilaya ya Arusha hapa hatupati.
Hauwezi kupata.
Ya haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kuchia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee mambo machache yanayomhusu Mheshimiwa Paul Makonda. Paul Makonda ni mmoja ya mtu ambaye ana moyo wa tofauti, ana moyo wa kipekee kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo anayoyatenda. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwa kidogo, kwa kichache alichonacho, hata kwa makubwa pia atakuwa mwaminifu. Ni mtu ambaye Mheshimiwa Paul Makonda ni mtu ambaye ana moyo wa kitofauti sana, ana moyo wa kipekee sana. Naweza thubutu nikasema kwamba ni moja ya mtu ambaye anatembea kwenye nyayo za Magufuli, hata kama hajazifikia. Ni kweli hajazifikia, ni kweli ni ngumu sana kuzifikia, ila kwa uthubutu alionao, anajaribu, anathubutu, anapambana kuweza kufikia, kuweza kuzifikia zile harakati pambanaji wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa moyo anaoonyesha Mheshimiwa Paul Makonda, kwa moyo, kwa hali, kwa uthubutu, kwa upambanaji anaoonyesha kwa watu, anaonyesha ni kiongozi bora sana, ni kiongozi bora sana ambaye anapaswa kuigwa, ni mtu anayepaswa kuigwa, ni mtu anayepaswa kuigwa na viongozi wengine. Yaani anajua yupo pale kwa sababu gani? Moja. Mbili, anajua yuko pale si kwa ajili yake, si kwa ajili ya kujinufaisha yeye. Anajua yuko pale kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Yupo pale kasimama kwa niaba ya wananchi. Ndio maana yoyote yanayopasa wananchi lazima ayaongee. Ukiumiza mwananchi, ukiumiza wananchi, lazima aongee. Ukiumiza mtu kwa sababu tu ya kacheo uliko nako, fedha ulizonazo, kwa sababu ya namna ulizonazo, ukubwa, ni lazima tu ataongea. Ataongea. Ndio maana nasema Mheshimiwa Paul Makonda ni moja ya kiongozi bora, Ana moyo wa kitofauti, ana moyo wa kipekee. Yani unaweza usielewe hii naongelea nini hapa. Huwa mimi nadili na viongozi na nadili na wale ambao wanajua wapo kwenye uongozi kwa sababu gani, wanajua wapo pale kwa sababu gani. Huwa nadili na wale ambao wana utu, wana moyo, wana ubinadamu. Paul Makonda hajahesabu cheo chake kwamba ni thamani sana, ni kwamba kiasi kwamba akikosa hicho basi maisha yake hayatasonga. Ni moja mtu ambaye yupo kwenye cheo alicho nacho kwa kuona waliomfanya awe pale. Moja ni Mungu, moja ni Mungu. Mungu alitumia wananchi, alitumia watu wamfanye awe pale. Kwa wanathamini sana Mungu na wananchi. Ndio maana nasema Mheshimiwa Paul Makonda, Mungu akupe maisha marefu, akupe maisha marefu sana, kwa sababu tu ya na usiendelee, usizimie moyo, usichoke, endelea na huo moyo, huo moyo endelea nao. Kwa sababu najua wachache sana waliokuwa na moyo kama wako, waliokuwa wakiendelea kuwa na moyo kama wako, mwisho wa siku waliishia kuuawa. Mwisho wa siku waliishia kuuawa kwa namna za tofauti tofauti. Waliokuwa wakiendelea kuwa na moyo kama wako walikuwa wakiendelea kuwa na maadui wengi, hususani wa nyumbani mwake. Maandiko anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, na kikulacho kimo nguoni mwako. Kwa endelea kwa ufahamu sahihi, kuwa na moyo huo, endelea kupambana kwa moyo huo. Naamini kabisa nilishaisema kwamba aweza kuwa rais ajaye, ila sijui ni mwaka gani, ni miaka gani ambaye anaweza kuwa rais, ila nasema kwamba aweza kuwa rais ajaye. Mungu hutumia maajabu yake, hutumia muujiza wake, hutumia njia zake. Sijui, ila naamini kabisa naweza kuwa rais ajaye. Hata akishindwa, Mungu atamuinua mtu mwingine aliye na moyo kama wake au zaidi ya moyo alionao yeye, kuwa kiongozi, kuwa rais ajaye. Sema baki kusema, zidi kusema ya kwamba Mheshimiwa Paul Makonda ni kiongozi bora. Sio bora kiongozi, ni kiongozi bora kwa sababu anajua nini anachokifanya. Sifa ya kiongozi moja ni ajue yupo pale kwa sababu gani, kwa nini yuko pale, kwa nini kashika kapata hiyo nafasi. Je, wengine hawakustahili kukaa kwenye hiyo nafasi? Walistahili. Kwa nini wewe uko hapo? Uko hapo kwenye hicho cheo ulicho nacho? Hiyo ni sifa ya kwanza ya kiongozi, kujua yuko hapo kwa sababu gani, kwa nini yuko hapo. Je, yeye ni bora, bora sana kuliko wengine? Je, yeye kasoma sana kuliko wengine? Ana pesa sana, tajiri sana kuliko wengine? Hapana, hiyo ni moja ya kujiuliza, kwa nini uko hapo na ni kwa sababu gani uko hapo. Moja. Lakini mbili, kiongozi bora hushughulika na mambo ya wengine. Yaani ni kiongozi ambaye hajisikii la, haoni la, hajisikii la wala haoni la, wala chakula hakinogi, soda hainogi pindi aonapo watu wanaonewa, watu wanateseka, wanaishi kwa shida, watu au ama wananchi, nitumie lugha ya wananchi, ama watu wanaishi kwa shida, wanaonewa kwa sababu tu zisizo za msingi. Huyu kiongozi, soda, kinywaji chochote, kimiminika chochote, chakula chochote hakiwezi kikanoga pindi atakapoona mambo ya namna hiyo. Yeye chakula kinanoga pindi aonapo hapa nimetimiza wajibu wangu. Chakula kinanoga, kimiminika kinanoga pindi anapokuwa ametetea baadhi ya watu, amefanya wajibu wake fulani ili tu watu wasiumie, wasiumizwe, wasionewe, wasiteswe kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini watu huwa wanateswa, wanaonewa? Watu wanateswa, wanaonewa. Moja ni kwa sababu ya kiongozi husika huwa anaona cheo alichonacho ni cha thamani, ni cha maana sana kuliko watu waliomfanya awe hapo. Huwa anaona cheo alichonacho, yani pasipo hicho cheo yeye hataishi, pasipo hicho cheo familia yake haitaishi, haita survive, ama ndugu zake hawata survive. Ndio maana inafikia wakati mambo yanaenda kombo, yanaenda kombo, lakini basi sisi tunachotuamini, tunachotumaini ni kwamba tuko wazima wa afya tele. Bado nabaki pale pale, narudi na kusema Mheshimiwa Paul Makonda, wewe ni tumaini la wengi sana, tumaini la wengi, wengi sana. Yaani yawezekana unajijua ama haujijui, ila jua kabisa wewe ni tumaini la wengi sana, wengi sana. Yaani ni kweli kuna mambo ambayo unaweza ukafanya, yani kuna mambo ambayo unaweza ukafanya ni kweli ukawa umekosea, ila haina maana. Yani unaweza katika asilimia 100 ukuta umekosea labda asilimia 30, 20, lakini kwa asilimia 70, 80 unafanya mambo ambayo yanawapa watu wengi matumaini, yanawapa watu wengi matumaini ya kwamba inawezekana huko mbeleni mambo yakaja kubadilika. Kwa sababu hata Magufuli hakutokea tu moja kwa moja tu ameshatokea, hapana. Alianza akiwa waziri huko, alianza akiwa nani huko, kiongozi. Alianza kwa harakati kama hizo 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 hizo, mara ghafla tu binivu huyo hapo. Lakini na wewe naona ni mtu yule yule, unapita mle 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 mle, unathubutu kupita mle mle alimokuwa akipita Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Naona nawe ni mle mle unapita huko mbele. Mungu aweza kufanya lolote, aweza kufanya chochote, aweza kufanya jambo ambalo likawapa kicheko watu, likawapa matumaini makubwa watu na Waafrika nzima kwa ujumla.
Naamini kabisa, naamini kabisa, naamini kabisa Mheshimiwa Paul Makonda ni mmoja ya mtu ambaye tunakutumainia sana, yani tunatumaini sana, yani umetufanya tuwe na matumaini sana ya kwamba hata kama tunaelekea kuzama, jahazi inaelekea kuzama, lakini bado katika jahazi mle ndani kuna akina Kilanja, bado kuna akina Kilanja wawili watatu ambao kuna mmoja mbili tatu anaweza wakatokea na kuwa akina Chema. Mungu akubariki sana, Mungu akushike mkono sana Mheshimiwa Paul Makonda. Usizimie kuwa na huo moyo ulionao, usizimie kuwa na huo moyo ulionao. Endelea chochea zaidi kuwa na huo moyo ulionao. Ni wachache sana, wachache sana, wachache sana, wachache sana, wachache. Wewe ambacho unadili, wewe huwa haudili na, yani kitu ambacho unadili nacho, unadili na kutimiza wajibu wako tu. Unadili sana na kutimiza wajibu wako tu. Watu wafurahi, watu wasifurahi, ila kikubwa tu umetimiza wajibu wako. Kikubwa amejisikia vizuri aliyekuwa ameonewa, kikubwa amejisikia vizuri aliyekuwa amedhulumiwa haki yake, kikubwa amejisikia vizuri, amecheka, amefurahi aliyekuwa akiumizwa kwa namna moja ama nyingine. Mungu akushike mkono, Mungu awe pamoja nawe.